Afu Angel, mimi nahisi wewe unamchelewesha.
Mpe anachostahili.
Nipe nafasi basi.
Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila
Baby.
Oh.
Umesahau simu yako.
Thanks.
Afu unapenda kujihudumia mwenyewe. Kama vile mimi sipo humu ndani. Sijui jinsi ninavyokupenda mume wangu.
Hata mimi nakupenda sana.
Kweli. Basi sawa. Naomba ukienda kazini usichelewe kurudi. Maana mimi nishachoka kukaa humu ndani muda mrefu peke yangu.
Ndio mtu wa wasiwasi. Nitawahi kuja. Kitu kingine, nitakuletea zawadi nzuri unapenda kila siku.
Kweli.
Yeah.
Asante.
Love you.
I love you too.
Bye.
Bye.
Ah.
ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha.
Angel! Angel!
Mama, kile tu kanji jamani, utafikiri mimi kiziwi.
Kwa hiyo unanipangia nini cha kuongea?
Hapana, shama.
Sijafuata salamu hapa. Hivi Angel, ujisikia aibu mwanangu wewe? Miaka 4 sasa, lakini huna hata mtoto. Una aibu wewe?
Lakini mamangu, si mipango ya Mungu mwenyewe.
Mnafiki mkubwa wewe. Mipango ya Mungu miaka 4. Sasa naomba nisikize kwa makini. Nimeshakutafutia mwanaume. Kwa hiyo jiandae kuanzia sasa utaenda kuishi naye.
Mama.
Mama kitu gani? Na leo nimekuja naongea hivi. Nikija siku nyingine hutonielewa.
Mama. Mama. Kwani mimi nimekosea nini mamangu? Hivi mimi ni mwanae kweli? Ah. Kwani wangapi hawana watoto? Dunia nzima wana watoto. Ah, mimi tu kila siku mimi tu. Ah, mimi hata sijui natafuta nini kwa kwangu.
Angel.
Be.
Inaonekana uko sawa.
Ndio, sipo sawa. Mama leo alikuja na kama unavyomjua, yaani amekuja amepiga makelele huko nje, kila mtu na amesikia. Kwa kweli mimi nishachoka.
Kwa hiyo na swali la kila siku anadai mjukuu, si ndio?
Ndio mume wangu. Lakini mume wangu, wewe kwa sasa ulikuwa unafikiria nini? Maana mimi kwa kweli hizi fedha nishazichoka.
Mimi ninachokiwaza, tuende tu hospitali tukapima afya zetu, tujue nini shida. Alafu baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sawa mume wangu, hilo ni wazo zuri.
Alafu kitu kingine Angel, mimi sipendi kuona kwa mtu mwenye mawazo. Napenda uwe na furaha muda wote kwa sababu ndio furaha yangu.
Sawa mume wangu, nimefurahi ulivyowahi kurudi. Unifariji kidogo.
Bila shaka bado hujala.
Nilikuwa nakusubiri.
Basi wewe tukale.
Sawa.
Unapika nini?
Nakupikia chakula kizuri unachokipenda.
Chakula.
Ndio.
Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi, macho yanabubujika macho.
Mr. Bashi
No.
na Mrs. Bashi.
Be.
Kwanza niwape hongera sana.
Maana ni watu wachache sana ambao wanaongozana na wake zao kwa ajili ya kuja kupima magonjwa makubwa makubwa kama haya. Hongereni sana. Lakini tumeweza kucheki afya zenu kwa pande zote mbili, namaanisha Mr. Bashi pamoja na Mrs. Bashi. Tumewaangalia kwa asilimia 80 mko vizuri. Lakini pia nianze kwa Mrs. Bashi hapa, hauna tatizo lolote lile. Hongera.
Asante.
Kwa Mr. Bashi hapa kidogo kuna shida
Si ndo wewe ulosema
kwenye upande wa uzazi. Tumekucheki lakini tunaona mbegu zako hazina rutuba za kufanya mkeo aweze kupokea mimba au kubeba mimba. Ya, na hiyo ni changamoto tu ya kibinadamu na inaweza kumtokea mtu yoyote yule. Ya, kwa hiyo tuchukulie ni kama changamoto na kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana sisi tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo tumeangalia, tumeona kabisa kwamba upande wako wewe ni kwamba kidogo kuna hitilafu, lakini kuna dawa ambazo nimekuandikia hapa utatumia ndani ya mwezi mzima, na ukishamaliza basi ukija tucheki tuone maendeleo yanakuwaje. Lakini kwa upande wa Mrs. hapa kuna dawa ambazo nimeziandika na wewe zitakufanya uweze kupokea mimba kwa uharaka zaidi. Kwa uharaka. Kwa hiyo hili swala sio la kupona haraka haraka. Ya, litachukua kidogo muda, lakini itabidi mkubaliane na matokeo. Sijui kama tumeelewana.
Ndio.
Basi hii ni dawa.
Labda mimi niseme neno tu dokta kwamba tunashukuru sana kwa msaada wako, na hata hivyo kwa ukarimu wako pia na elimu ambayo umetupatia. Tunashukuru sana.
Usijali, ndio kazi yetu, na masaa 24 mkihitaji huduma karibuni, tunawakaribisha. Nadhani Bashi tunafahamiana vizuri.
Asante.
Karibuni tena. Bye.
Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby.
Sasa kwa nini unipotezea muda wangu? Aliyekuwa ulikuwa unajua kwamba uko ndio mwenye matatizo. Kwa nini usingeniambia ukweli? Hivi ni mwanaume design gani? Hii nashindwa hata kuelewa mpaka sasa hivi.
Lakini
Lakini nini? Kipi utakachokibadilisha kwa sasa? Miaka 4 unaishi na mimi na uongo, si ndio hivyo? Ina maana unataka kuniambia ulikuwa hujui matatizo yako? Yaani hata siamini kama ni wewe kweli. Ulikuwa unaniektia mwenyewe. Ukija unanipenda. Si ndio hivyo? Kwa sababu tu ulikuwa unaficha maovu yako.
Mbona ongea maneno makali kiasi hicho?
Ndio. Naongea maneno makali leo hii. Lakini yale maneno alikuwa anakuja kuongea mama yangu kila siku ananinyima raha na furaha. Ulikuwa unaona ni ya kawaida sana. Ukaamua kunificha kila kitu. Kwa hiyo ule upendo, furaha ulikuwa unanigia vitu ni maigizo. Lakini ulikuwa unajua matatizo yako. Sasa kwani tulienda hospitali? Tuenda kufanya nini kule?
Sawa basi Angel, lakini nilikuwa naomba unipe nafasi ya mwisho nikuelezee kila kitu.
Nafasi gani tena? Miaka 4 ulishindwa kuongea chochote kile. Ulishindwa kusema ukweli wako.
Nipe angalau dakika 5 tu.
Dakika 5 eh? Miaka 4 haijakutosha. Nikuongeza na dakika 5 tena, si ndio hivyo? Miaka 4 na kuvumilia, kwani usiniambie muda wote huo matatizo yako? Sikia nikwambie. Mimi sasa hivi nafasi ya kumpa ni mamangu peke yake.
Kwa sababu nahisi ndio alikuwa anajua ukweli na kila siku alikuwa anajaribu kunisisitiza nitoke hapa. Yaani leo ndo nakuja kujua ukweli kwamba kwa wanaume wengi wenye hela huwaga wanatumia pesa zao kuwapumbaza watu, sijui ni kupumbaza. Mimi hata sielewi. Ulinipumbaza. Ukawa unaonyesha furaha, kunipa kila kitu unachokihitaji ili tu nisijue ukweli wako. Si ndio hivyo? Kwa sababu una pesa.
Hapana Angel, usifanye hivyo. Naomba unipe nafasi nikuelezee kila kitu.
Sina hiyo nafasi kwa kweli, naomba unisamehe. Sina muda wa kupoteza tena kwako. Sasa hivi nitakaye nimsikiliza ni mama yangu peke yake. Kumsikiliza na kumpa anachokitaka. Nitamsikiliza kwa chochote kile anachokihitaji nitakifanya. Ila sio kwako tena.
Angel.
Nishamkosea sana mama yangu mimi eti. Kila siku alikuwa anakuja hapa anaongea namuona kama chizi. Ilikuwa namuona kama mkosefu. Kumbe ndio alikuwa hivyo sahihi kwangu. Sio wewe. Nenda kumpa nafasi mama yangu sasa hivi.
Angel. Angel.
Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kiama, si ndo wewe.
Kama nilivyokuambia kuhusu lile swala kuhusu mwanangu, na mwanangu mimi nimeshaongea naye. Kwa hiyo jiandae kuanzia sasa, muda wote nitakuja kukukabidhi. Ila sasa ninachokiomba, mambo yawe mazuri, kwa sababu mwanangu amekaa na yule mwanaume miaka 4.
We acha bwana.
Ameshindwa kumpa mimba. Na mimi tumaini langu kubwa ni wajukuu. Kwa hiyo naomba usiniangushe. Na ninakuamini sana, najua huwezi kuniangusha.
Mama, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani ondoa shaka, yani hilo kwanza hesabia limeisha. Wewe tu kama mwanao yupo basi unaweza kumleta. Kwa sababu unajua mjukuu ni baraka. Unajua nyumba hii mara iko huku, mara huku, mara na ninja, mara kagulia kikombe, mara bibi kakuchezea chezea masikio.
Ndio hivyo, nakutegemea wewe. Umeona hapa ninapokaa mpweke, sina hata mtu wa kukaa naye.
Kweli na hii nyumba kubwa hii.
Kwa hiyo nakutegemea wewe, naomba usiniangushe.
Ah, hilo limeisha. Hilo limeisha. Mimi sidhani kama kuna lingine zaidi. Yaani wewe ni swala tu ni aje. Mimi tuanze maisha mapya.
Sawa, nategemea jambo lizuri.
Ah, mimi na wewe tena. Wewe ulete tu mtoto basi, mimi tujue tunafanya.
Haya, sawa, haina shida.
Angel.
Ah, nini lakini? Wewe mbona king'ang'anizi? Si nikwambia uniache.
Usifanye maamuzi haya magumu kiasi hiki.
Unataka nifanye nini? Niendelee kukaa na uongo wako? Kwa nini usiniambie muda wote huo?
Sawa basi, nipe nafasi nikuelezee kila kitu.
Sasa nikwambie. Nafasi iliyobaki ni hii. Tafuta mgumba mwenzako uishi naye, lakini sio mimi tena. Hebu achia bwana.
Angel. Angel. Angel.
Si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kiama, si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kifo. Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi, macho yanabubujika machozi. Oh. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi.
Ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kiama, si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kifo, ila sawa nitapona, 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 ila sawa nitakona, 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 oh, oh, oh. Nitapona, pona.
Wewe tena.
Mama, shikamoo.
Sina shida salamu yako. Umefuata nini?
Nilikuwa namuuliza mke wangu Angel, si nimemkuta.
Mke wako? Wewe una mke? Hivi wewe mtoto kwani uelewi wewe? Unataka mtu aongee kwa design gani uelewe? Eh? Wewe mtu wa design gani? Una aibu wewe? Hebu jiangalie kwanza ulivyo. Mwanaume unaonekana mstaarabu, mkaka mtanashati, kumbe mgumba. Yaani hapo ulipo unasubiria kuolewa tu. Umekaa na mwanangu miaka 4, umeshindwa hata kumpa ujauzito. Saizi namuulizia mke. Unajua thamani ya mke wewe?
Lakini mama, mbona unaongea maneno makali sana kiasi hicho?
Alafu nishakwambia usiniite mama. Mimi siwezi kumzaa mtoto mgumba kama wewe. Mwangalie midevu yake kwanza, kastili waya. Hivi unaweza kukaa na mwanangu wewe? Kama ulishindwa kumfurahisha mwanangu, huwezi kunifurahisha mimi.
Angel, mke wangu, nimekufuata tukaishi wote tena. Naomba unisamehe.
Hivyo mbona sio mstaarabu? Sio mwelewa. Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu makelele mtindo mmoja vipi kwani? Una mke hapa? Nani mke wako?
Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi.
Mama, ongea basi na mwanao.
Koma, nishakwambia mimi sio mama yako, afu siwezi kuzaa mtoto mgumba kama wewe. Hivi kwa nini usikii wewe? Eh?
Alafu mimi nahisi labda utakuwa na matatizo ya kutokusikia. Nilivyoondoka kwa nilishakwambia, haya ni maamuzi yangu ya mwisho, siwezi kuyabadilisha kamwe. Haya, kilichokuleta hapa ni nini tena? Hivi unavyofikiri mimi naweza nikaishi naye mgumba? Aya, nikisha kwako unapata kitu gani? Faida gani nayoipata mimi?
Afu Angel, mimi nahisi wewe unamchelewesha.
Mpe anachostahili.
Nipe nafasi basi.
Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza
Na hapo bado.
Ukirudi tena.
Au nataka nikutekeleza mwizi. Mwizi!
kunipa nafasi,
Na ukirudi tena wewe shujaa.
Ondoka!
si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kiama, si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kifo,
Usikia? Nikutekeleza mwizi. Mwangalie kilivyonyorodoka. Huna hata uwezo kumpa mwanangu mimba. Yaani mamako kapata hasara. Nini faida ya mtoto? Unashindwa hata kumpa mwanangu mimba? Ngoja sasa nimeshamtafutia wenzako wanaweza kumpa mimba. Mpumbavu wewe. Ondoka!
sawa nitapona, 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 ila sawa nitakona, nitakona, nitakona. Oh, oh, oh. Nitapo.
Angel, karibu sana. Hapa ndo kwangu, nimepanga na kila kitu unachokiona hapa ni cha kwangu, yani sufuria, vikombe, bakuli, vijiko. Ungo hapa huoni kwa sababu kidogo nilikuwa Ndo najiandaa kwenda kununua, ila kwa sababu wewe upo najua mambo yatakuwa sawa kabisa. Labda ungesema nini, labda unataka nikuletee
Naweza nikapata maji ya kuchemsha?
maji? Maji yapo ila mpaka niachemshe. Ila nilijua labda utakuwa kama wale vijana wengine wanataka chips kuku. Wanapanga. Ila umesema kidogo unaonekana kwenu adabu adabu ipo.
Juisi ya matunda naweza nikapata?
Juisi ya matunda ya kuipata ngumu. Ila labda tu hayo hayo maji niende nifanye mchakato nikuchemshie. Jisikie upo huru. Ngoja nilishughulikie hilo haraka alafu tuje tuyaongee zaidi. Ondoa shaka kabisa, yani usiwe na wasiwasi wowote. Kila kitu ulichokikosa hapo umekuja kwa mimi mwanaume mwenyewe mzee wa mishindo. Enjoy. Kuwa huru, kuwa huru.
Jamani. Mungu wangu we. Yaani mama ndo mwanaume kanitafutia design hii kweli? Sasa inaonekana kama akili zake haziko sawa. Yaani mimi sijui kama nitaweza kuishi mazingira. Mazingira yenyewe hata hayaeleweki. Chumba kimoja kila kitu humo humo. Yaani chumba, store, jiko humo humo ndani. Sawa, ngoja nivumilie tu nipate huyo mtoto. Mama kanikosea kwa kweli. Sasa ndo nini hivi? Kanileta kwa mwendawazimu huyu. Hata sijui kama nitaweza kuishi naye humo ndani. Naonekana hata akili zake haziko sawa. Anaongea anajichekelesha mwenyewe, ni kila kitu anajimaliza mwenyewe tu. Tuone.
Vipi mke wangu?
Safi.
Yaani tatizo lenu nyewe watoto mnaozaliwa kipindi cha digitali. Yaani muda wote uko busy na simu na simu na simu, ndio maana upati hata mtoto. Sasa chakula kiko wapi?
Hela iko wapi? Uniachia hela kununua chakula?
Ha? Mke wangu sija kuachia hela matumizi hapa. Nimekuachia shilingi 500. Familia nyingine wanatumia mpaka na chenchi inabaki.
500. Unapika nini sasa? 500 unapika chakula gani?
Sasa kama Mwalimu Nyerere alitoa shilingi 200 kujenga hospitali ya taifa, wewe inakushinda nini kuwa na matumizi? Basi ngoja, kama hiyo 500 ndogo. Shika. Haya, jumla 600 hiyo. Ningekuwa mimi hapo, hiyo naitumia siku 4. Kwa sababu akipita wale uza kahawa, nanunua kashata moja, nashushia na maji, maisha yameendelea.
Hivi hiyo kazi yako ya kulinda maiti huko ndio inakufyatua akili, si ndio hivyo?
Mke wangu, mimi naomba utambue jambo moja. Kazi ninayofanya mimi hainitoi akili, afu ile kazi ni kama kazi nyingine. Kwa sababu afu kazi yangu ile mimi ni ngumu sana. Kwa sababu unaweza ukakaa pale sehemu ya ulinzi, unashangaa kitu kimepita sha. Unaweza ukakaa unashangaa huku jibwa limekuja jibwa hilo. Alafu narudi hapa wewe hakuna ulichokipika. Maana yake nini sasa? Sasa sikiliza. Mimi hapa natoka kidogo. Nikirudi nikute dongo lile la Kisukuma. Alafu pia ujiandae na show. Pia koti langu hili limechafuka. Utanifulia?
Sabuni hamna.
Utafulia majani ya mpapai.
Nini?
Nice, umenielewa?
Hivi mtu ana akili timamu kweli huyu jamani huyu? Shilingi 600 nipike, alafu koti lake sijui nilimwona shangazi yake anafulia nayo majani. Mimi najuta hata kwa nini nimeolewa na mwanaume. Mama jamani, mimi analetea mikono ndani.
Angel, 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 Angel.
Nini bwana?
Unaenda wapi sasa?
Naenda wapi? Kwani umenitoa wapi? Porini?
Si umekuja unataka kuishi na mimi sasa unaenda wapi sasa?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Au akili zako zimeala kama zile maiti zako unazozilinda kule mochwari?
Hapo unanikosea sasa.
Nakosea? Sawa, bwana nikukosea. Hivi toka nimefika hapa, kitu cha maana hasa ulichokifanya ni nini kwangu?
Kwani
Zaidi ya manyanyaso tu humu ndani.
jamani, kama hela kula nakupa. Kama masuala mengine na tunafanya.
Yaani hivi kama taira vile 200, 300, 500 toka nimeingia humu ndani. Mwaka mzima sasa umeisha. Hakuna hata siku moja unaisha hata 2000 au 1000 humu ndani. Umeme nilipe mimi, maji nilipe mimi, kila kitu nijihudumie mimi mwenyewe. Na maana gani ukawa na mwanaume humu ndani? Si bora niende kwetu tu.
Ha! Sasa kwenu nako unafuata nini? Kwani kule ulikuwa huli?
Nilichokifuata huku ni nini? Hiyo mimba umenipa? Umenipa? Mwaka sasa hivi umepita. Una kazi tu, uko busy na maiti yako huko. Kila siku unaenda kulinda maiti, na kulinda maiti. Ah, hiyo mimba umenipa lini? Sasa si bora niende kwetu tu nikale. Alafu nisikilize.
Sikiliza.
Nanyanyua huu mguu wangu. Sitaki kuiona hiyo sura yako chafu inafika kwetu.
Ina maana mimi mchafu kweli? Jamani Angel unanikosea bwana. Mimi handsome boy kabisa, mimi nagombewa na wanawake mtaani afu unaniita mimi mchafu. Na sura gani mimi ya kukataliwa hapa duniani? Sikiliza Angel, kama kuna jambo nimekosea, basi tunayaongea mama. Sasa unaondoka hasira hasira hivyo ndo maana yake nini?
Bwana usinishike. Napoteza muda wangu tu hapo kwa taira.
Angel, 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 sikiliza Angel. Angel. Hii parapanda inalia, parapanda. Kia Mungu, yule mtoto kama yule nitampata wapi mimi? Mtoto alikuwa na sifa hiyo. Mtoto alikuwa ananimaliza. Mtoto alikuwa na miuno yongo yongo, mtoto kafe nilivyovunjika na. Basi nenda mwana kwenda, ila siku ukijisikia kurudi rudi Angel, mimi nakusubiri. Ila roho inauma. Roho inauma sana kia Mungu.
Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Maamuzi yako
Odi.
Karibu.
Asante, mama mwenyewe kunywa zako chai na miogo.
Oh, hivyo mwanangu. Wema huko?
Wema, shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Kwema.
Mwanzo wa jambo?
Hajambo.
Haya, niambie.
Mwambie nini mama? Mimi bwana nishamchoka yule mwanaume. Mwanaume hata haeleweki.
Mwanangu, muda unazidi kwenda. Ni mwaka huu sasa ushapita. Lakini pia huyu mwanaume wa pili nilokutafutia ameshindwa kukupa mimba. Au mwanangu una matatizo? Maana sioni hata kula chungwa wewe, sioni hata ukila ndimu, na siku zinazidi kwenda.
Mama, hapo kwenye matatizo kwa kweli hapana, sio kweli. Kwa sababu kama kwa Bashi tulienda kwa daktari na majibu tumepewa wote. Mimi sina matatizo. Labda pia na wewe mwanaume sasa hivi ana matatizo yake, mimi siwezi jua.
Maana mimi nashindwa kuelewa. Najitahidi kwa kila mahali lakini ndio inashindikana mwanangu. Unajua najisikia aibu.
Mama. Sasa mama, mimi nifanyaje? Kama nao pia na matatizo. Mimi hapa nakiwaza wote ndugu zangu kwa Bashi, nikamwombe msamaha basi aishi.
Kwa Bashi tena unafikiri atakuelewa mwanangu?
Sasa mama, kumbe nifanyaje? Niendelee kukaa kwa huyu mwanaume? Kazi yake yenyewe haieleweki, kazi ya ulinzi. Sijui analipwa shilingi ngapi kwa mwezi. Yaani chakula chenyewe duni duni. Si bwana nirudi zangu kule tu sawa, ndio nilikuwa sipati mtoto lakini nilikuwa naishi vizuri. Hata mwenyewe pia unaona nilikuwa nakusaidia. Anaenda kwa yule mwanaume nakaa nafanya nini sasa?
Unakumbuka siku nilivyomdhalilisha hapa nje?
Ndio.
Unafikiri atakuelewa?
Mama, wewe tatizo zako umezidi. Unaongea hata uache akiba. Mwenyewe sikio umejimaliza. Mimi maisha kula yashanishinda. Jana mwenyewe sijui mlinzi, yaani maisha mabovu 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 haka.
Mimi sidhani kama atakuelewa. Maana sio kwa kumdhalilisha kule.
Mimi nitaenda kuongea naye, mimi nahisi atanielewa kwa jinsi anavyonipenda. Sidhani kama anaweza kukataa.
Ah, basi mwanangu kula hiyo miogo na maji, maana sasa hivi hali imezidi kuwa tete.
Mayo miogo mimi nishaichoka. Kila siku ndo nalisha hiyo hiyo miogo. Hapo kilichokosekana kimoja tu, mimi kuna kidogo na kunywaga na vijichai. Maana zangu kunywa na maji.
Maana mambo yamekuwa magumu na siku ya tatu inashindia miogo na lalia miogo.
Yaani mama ni hata umekosea kweli. Bado ungenitafuta mwanaume kidogo hata na kipato. Mwanaume mlinzi.
Haya mwanangu, tuombe Mungu itapokuwa itakuwa.
Mume wangu, nachofikiria kwa sasa ni mtoto wetu tu atembee.
Alafu nimtafute mdada wa kazi, mimi mwenyewe niendelee na kazi zangu.
Ya, hata mimi natamani iwe hivyo. Mtoto tembeo ndio anashuka kwa kila siku. Na hata hivyo najivunia sana kuwa na mwanamke bora kama wewe, mwenye upendo na kujali pia.
Asante mume wangu, mwenyewe nafurahi.
Vipi kama kula lakini?
Mimi nimekula. Karibu.
Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha,
Karibu.
Asante za saizi.
Salama, karibu.
Asante.
Mume wangu, mbona sijapata taarifa yote kama kuna mgeni atakuja?
Mke wangu, huyu ndiye mwanamke ambaye ni mpumbavu na mwenye kukosa maarifa. Aliamua kutumia maamuzi magumu pasipo kutumia na akili.
Kumbe ndio yule mwanamke.
Bashi, mbona sijaelewa hapa? Huyu ni nani?
Huyu anaitwa Epi, ni mke wangu. Na unamuona hapa ni Basili, ni mwanangu pia.
ila sawa, nitakuona, nitakuona, nitakuona.
Nini? Mtoto wako? Hiki kitu kimewezekanaje?
Wacha nikuhabarishe. Bwana Bashi.
Vipi vipi?
Eh?
Ndugu yangu, vipi kuhusu swala la majibu? Yameshatoka tayari?
Yeah, majibu yametoka na si umekuja na mkeo. Kwa ni vyema zaidi nikawapa pamoja na shemeji. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo, lakini Ibra, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Naomba unisaidie.
Ah, ni sawa, lakini kwa taratibu zangu za kikazi na kanuni hairuhusu kufanya hivyo najua. Ni vyema zaidi nikawapa kwa pamoja. Mimi nadhani swala litakuwa vizuri zaidi.
Ah, sawa, lakini ndio maana nitanguliza, naomba unisaidie. Najua huwezi kunitupa mkono katika swala hili.
Okay, sawa. Unataka nikusaidie nini?
Nipate majibu.
Majibu ni kwa mke wako kuna shida kidogo. Yaani kwa jinsi ambavyo vipimo vinaonyesha ni kwamba kupata mtoto kiukweli ni changamoto. Na kwa jicho la kisayansi ni hatari sana, ila kinachobakia ni kumwomba Mungu tu kuhusiana na hilo swala. Lakini tofauti na hapo sidhani.
Ibra, mimi nataka nifahamu tu hilo swala. Na jambo langu lingine la mwisho kwamba unajua mimi nampenda sana mke wangu, nampenda sana. Na mimi sitaki ajihisi mpweke wala mnyonge. Na endapo utampatia majibu hayo, basi atavunjika moyo, na mimi sitaki iwe hivyo. Ombi langu, badilisha majibu. Ionekane mimi ndo mwenye shida, ipo sawa. Na kwenye upande wa dawa tupatie sisi sote. Japokuwa mimi sitotumia dawa.
Huoni kama kitu ni hatari sana Bashi? Na kwa nini ufanye hivyo? Si mweke tu wazi, yule si mke wako. Mweke tu wazi, masuala mengine yaendelee, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi namfahamu sana mke wangu. Namfahamu mno na mimi nampenda, sitaki nimpoteze. Ibra, nisaidie kwa hilo ndugu yangu. Wewe ndo msaada wangu wa mwisho.
Wanaume wa hivi ni wachache sana.
Angel, nadhani umenielewa. Na huo ndio ukweli wote. Nilijaribu kila namna kutafuta kila kitu ambacho nikuelezea uweze kunielewa, lakini ilishindikana. Nilikuomba angalau dakika 5 tu nipe nafasi ya mwisho niweze kuelezea kila kitu jinsi ilivyokuwa, lakini pia ilishindikana. Nijitahidi kadri ya uwezo wangu, Kwa kubembeleza unipe nafasi ya mwisho nikueleze kila kitu, lakini pia ilishindikana. Sikuwa na nafasi yoyote Angel kwako.
Hapana, sio kweli. Kwani hukuniambia ukweli muda wote? Kwani ulinificha Bashi? Sawa, ulishindwa kunipigia simu, hata meseji. Kweli
Usingenielewa kwa kipindi kile. Na hata hivyo mimi nafikiri kitabu changu cha mapenzi mimi na wewe tayari kimeshafungwa. Katumikie ndoa yako.
sijawahi kuwa mbaya kiasi hicho kwako mpaka unilipea haya. Tambua mimi nilikuwa nakupenda.
Dada, cha kushauri tu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi na changamoto nyingi sana. Alafu swala la kupata mtoto ni maamuzi ya Mungu. Alafu ulikuwa humpendi sana Bashi, ndio maana uliondoka. Ungemvumilia ungempata mtoto. Sasa hivi sisi tumeshampata mtoto wetu, tuna enjoy, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo nakutakia maisha mema huko uendako.
Sawa, nimeelewa. Naomba mbaki salama.
Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi, macho yanabubujika machozi. Oh. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha,